Baada ya Sikukuu ya Maridhiano kufana, msitu ulianza kuwa na utulivu wa kweli. Hakukuwa na woga tena wa udhalimu au tamaa, na kila mnyama alihisi usalama. Fisi Mkarimu aliendelea kudhihirisha kuwa kweli alikuwa amebadilika. Kazi ya Fisi. Siku moja, mfalme wa msitu Simba Mkubwa aliwaita wanyama wote kwenye mji wa mikutano chini ya mti mkubwa wa miembe. "Tunahitaji mpatanishi mpya wa msitu," alisema kwa sauti yake nzito. "Mtu atakayetatua migogoro na kuhakikisha kila mmoja ana haki yake." Wanyama waliangaliana. Pundamilia alipendekeza tembo, swala akataja twiga, lakini ndipo sungura Jitu akasema kwa sauti ya ujasiri, "Kwa nini isiwe Fisi Mkarimu?" Kulitokea kimya. Wengi walikumbuka jinsi fisi alivyokuwa zamani, mwenye tamaa, mjanja na asiyeaminika, lakini sasa waliona tofauti kubwa ndani yake. Tembo aliinamisha kichwa na kusema, "Kweli ameonyesha mabadiliko, na kama kuna mtu anajua madhara ya tamaa, basi ni yeye." Baada ya mashauriano mafupi, wote walikubaliana kwamba Fisi Mkarimu awe mpatanishi wa msitu. Mtihani wa kwanza. Muda mfupi baada ya kuteuliwa, Fisi Mkarimu alipata mtihani wake wa kwanza. Kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya nyani na duma. "Nyani wamekuwa wakila matunda yote mazuri, wakiacha maganda na mabovu kwa sisi wengine," Duma alilalamika kwa hasira. "Hapana, duma wamekuwa wakiwinda karibu na vichaka vyetu, wanatutisha sisi na watoto wetu," nyani walijibu kwa sauti za juu. Fisi Mkarimu aliwatazama wote wawili kisha akatabasamu. "Tutaweka sheria mpya," alisema. "Nyani watahakikisha wanagawanya matunda kwa usawa na duma hawataruhusiwa kuwinda karibu na sehemu za nyani. Wote lazima mheshimu mipaka ya wengine." Wanyama wote waliokuwepo walishangaa jinsi maamuzi yake yalivyokuwa ya haki. Nyani na duma walitikisa vichwa vyao kwa ridhaa na mgogoro ukamalizika bila ugomvi. Amani ya miezi ilipopita, Fisi Mkarimu alizidi kuthibitisha kuwa alikuwa mnyama tofauti. Hakukuwa tena na hofu juu ya tamaa zake za zamani. Alifanya kazi kwa bidii kuhakikisha hakuna mnyama aliyenyimwa haki yake. Siku moja, alipokuwa akitembea msituni, sungura Jitu alimfuata na kusema, "Nina furaha kuona kuwa kweli umebadilika. Huu ni ushahidi kuwa mtu yeyote anaweza kubadilika ikiwa atajifunza kutokana na makosa yake." Fisi Mkarimu alitabasamu, macho yake yakiwa na shukrani. "Asante kwa kunifunza somo hilo, Jitu. Bila wewe ningekuwa bado mfungwa wa tamaa zangu." Na hivyo ndivyo msitu uliendelea kuwa mahali pa amani, ambapo kila mmoja alipata nafasi ya pili ya kuwa bora. Mabadiliko ya kweli yanatoka ndani ya mtu mwenyewe. Kila mtu anaweza kubadilika ikiwa atajifunza kutokana na makosa yake. Usimamizi wa haki huleta amani na mshikamano.